Lakini jana niliongea na rais mwendo wa saa 1, tukazungumza, ikaonekana kwamba msimamo ambao nimechukua kupinga mambo ya housing na kupinga mambo ya kuongeza gharama ya maisha hainiruhusu kuendelea kuwa kiongozi wa chama ya UDA. Kwa hivyo hivi leo, kwa niaba ya rafiki yangu ambaye alikuwa anasema vile yalivyo, natangaza kwamba nimeondoka kwenye uongozi wa chama cha UDA. Natangaza kwamba nimeondoka katika chama cha UDA na mimi nimeamua kukaa na wananchi. Maana tulipokuwa tunatafuta kura tulikuwa tunasema kazi ni kazi, pesa wapi? Mfukoni. Saa hizi wanatuambia kazi ni kazi, pesa kwa serikali. Mnakubali hiyo? Bei ya sukari imefika shilingi 450. Mnakubali hiyo? Mafuta tulisema tutapunguza, wanapunguza ama wanaongeza? Wanapunguza ama wanaongeza? Masomo walisema watatusaidia watoto wetu kwa shule za private, hakuna school fees kwa universities ya private. Hiyo ni kusaidia ama ni kuua maskini? Wanasema hata house girls watakuwa na tax collectors, watakuwa wana collect taxes kwa manyumba zenu. Hiyo ni kujenga maskini hustler ama ni kuua hustler? Hii serikali ni ya kujenga hustler ama ni ya kuua hustler? Hii ni serikali ya kuua mnyonge au kujenga mnyonge? Kuanzia leo nimeamua kukaa na wananchi. Siwezi kukaa na watu ambao wananyonga wananchi. Wananchi hoye! Wananchi hoye! Asanteni na Mungu awabariki. Na mimi niko na pole yangu kwa mama wajane, nikisindikiza mbunge wangu wa shilingi 30,000. Napatia kwanza hapa mtoto wa